Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi hiki kizuri cha Huduma ya Kristo. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku ya leo nitazungumza mambo mawili, na la kwanza nitazungumza kuhusu habari ya elimu ya Biblia au elimu ambayo tunaipata katika Biblia. Kuna elimu za aina ngapi ambazo zipo kwenye Biblia ambazo mwanadamu lazima uwe nazo au ukipenda uwe nazo, na elimu hizi ndizo ambazo zitakusaidia. Watu wengi ambao wamefanikiwa katika maisha haya ya duniani ni kwa sababu ya elimu hizi ambazo zipo katika Biblia. Hizi elimu ziko tatu. Kwa hiyo tunisikilize vizuri ili nikusaidie kuweza kuelewa. Maana pia nimeona mafundisho ambayo nayafundisha wengi wamekuwa hamuelewi kwa sababu ya ukosefu wa hii elimu. Kwa hiyo naomba nifundishe leo japo kwa kifupi sana. La pili nitazungumza kuhusu habari ya ulimwengu wa nyota unaopatikana katika Biblia. Ulimwengu wa nyota katika Biblia. Biblia imezungumza nini kuhusu habari ya nyota? Kwa hiyo unisikie kwa makini sana. Ninaomba nianze na kusoma kitabu kile cha Methali, Methali 4, nitasoma mstari ule wa 13. Tuanze kuzungumza elimu ambayo tunaipata katika Biblia. Nasema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Mshike, maana yeye ni uzima wako. Huyu ni Solomon anasema kwamba mkamate sana elimu, usimwache aende. Yaani usiachilie elimu ikupite tu. Mkamate maana ndio uzima wako. Hii maana yake ni nini? Uzima wako unaupata katika elimu. That's why hata kwenye Hosea anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kuna watu kweli wanaangamizwa, biashara zinakufa, ndoa zinakufa, watoto wanaharibika, uongozi unaharibika au unaangamizwa kwa sababu tu hawana maarifa. Kwa hiyo kumbe ukosefu wa maarifa huwa unasababisha vitu vingi kutokwenda. Sasa hii ni methali amezungumza Solomoni, mtu mwenye hekima, mtu mwenye elimu. Sasa hebu tuanze kuzichambua tujue ni elimu ngapi ambazo Mungu ameziweka hapa duniani. Ni elimu ngapi ambazo Mungu ameziweka hapa duniani? Elimu maana yake ni maelekezo ya kutenda au kutekeleza uwepo fulani. Mtu mwenye elimu ni mtu mwenye maelekezo. Kwa mfano, wakati hii simu nainunua, nimepewa na kitabu. Kile kitabu kina maelekezo kwamba hii simu nitaitumiaje. Kwa hiyo simu hii nimefanikiwa kuitumia vizuri kwa sababu ya kile kitabu ambacho nimekisoma. Ndoa ina maelekezo yake. Ili uweze kuishi katika uwepo wa ndoa, fata maelekezo ya ndoa. Ukiwa hauyajui, utaharibu ndoa yako. Biashara pia ina maelekezo yake, ina elimu yake. Uongozi una elimu yake. Utawala una maelekezo yake au elimu yake. Kila kitu kina elimu yake, yaani kina maelekezo yake. Ndio maana cha msingi wewe unatakiwa utafute maelekezo ya kitu ambacho unataka ukifanye. Maisha magumu uliyokuwa nayo ni kwa sababu hauna maelekezo ya kuondoa ugumu wa maisha, huna. Ukipata hayo maelekezo, maisha yanaweza kuwa mepesi. Kwa hiyo kila kitu kina menu yake, yani kina elimu yake au kina maelekezo yake. Sasa hebu nianze na kusoma kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo 2. Naomba nianzie mstari ule wa 7, alafu nitaishia mstari ule wa 9. Naomba tu unisikie vizuri hapa ninaposoma. Anasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mstari wa 8. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Mstari wa 9. Bwana Mungu akachipusha katika nchi, katika ardhi, kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Anasema huyo mtu Mungu baada ya kumuumba akamwekea pumzi ya uhai puani mwake, akawa nafsi hai.
Mungu akamweka katika bustani inayoitwa Edeni. Lakini katika Edeni kuna miti mitatu. Mti wa kwanza ni mti ambao watamanika kwa macho na unafaa kuliwa. Alafu katikati ya hiyo bustani kuna mti wa uzima, alafu kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ndivyo anavyozungumza hapa. Kwa hiyo ukisikia tu mti wa ujuzi wa mema na mabaya, hapa haihusiani na mti kweli. Hizi ni elimu. Hakuna tunda ambalo utakula katika mwili alafu hilo tunda eti likupe akili. Hakuna. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Wagalatia 5:22 anasema tunda la Roho ni hili. Anasema upendo, furaha, fadhili. Anaongea pale matunda ya Roho, sio matunda kweli. Ni elimu ambayo ukiwa nayo inakuletea amani, inakuletea furaha. Okay, hebu nisome. Anasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Kwa hiyo haya ni matunda. Kwa hiyo huyu Hawa akaenda kuchukua tunda, sio tunda kweli. Ni elimu itakayompa matunda au elimu inayozaa matunda. Kwa hiyo ukisoma hii mistari ya hapa kwenye Mwanzo 2, ukianzia mstari huu wa 7 mpaka wa 9, hapa ambacho kinazungumzwa ni elimu za aina tatu. Kuna elimu ya kwanza inaitwa ni elimu ambayo inafaa kuliwa au ni elimu inayofaa. Mkristo kuna elimu ambayo inafaa awe nayo. Mchungaji kuna elimu inafaa awe nayo, elimu ambayo kila mtu akiitazama anaitamani, elimu ambayo kila mtu akiisikia anaifurahia. Inaitwa ni elimu inayofaa au elimu inayotamanika kuliwa. Okay. Elimu ya pili ni elimu ya uzima. Ndio maana hata Solomon akasema hivi, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, maana ndio uzima wako. Kwa hiyo kuna elimu ya uzima. Ukija kwenye kitabu cha Mwanzo anasema hii elimu ipo katikati ya Edeni. Ya tatu kuna elimu ya ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo kuna elimu za aina tatu. Narudia tena, kuna elimu za aina tatu. Hizi elimu unazitoa wapi? Okay, hebu tusome tena kitabu kile cha Waebrania nikuonyeshe hizi elimu kwa tafsiri ya Biblia. Sitaki niongee nje ya Biblia, nataka niongee ndani ya Biblia jinsi inavyosema. Na kabisa mtiririko sema kwamba kuna elimu ya kwanza ambayo kila mtu ambayo hii elimu inatamanika kwa macho. Kwa mfano, mimi niko hapa nikizungumza elimu ya kwanza au elimu hii ambayo inaitwa ni elimu ya inayofaa, kila mtu atapenda kunisikiliza, maana natoa elimu ambayo kila mtu anatamani aisikie. Ni elimu ya kwanza. Sasa hebu tuangalie kwenye Waebrania 5, ni kuanzie mstari ule wa 11. Anasema hivi: ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza, kwa maana mmekuwa wavivu kuyasikia. Kwa hiyo kuna maneno ambayo yanatakiwa yaelezwe, lakini wasikiaji ni wavivu. Kwa nini? Anasema kwa maana imewapasa kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa hiyo elimu ya kwanza ni elimu nyepesi, elimu rahisi, mafundisho mepesi. Anasema hapa hii ni elimu ya kwanza ambayo kila mtu anatamani kuisikia. That's why hata mkisikia wahubiri wa Injili anakuambia mbinguni ni tambalale. Lakini maandiko haya anasema hivi kwamba ufalme wa mbinguni unatekwa na watu wenye nguvu. Lakini huku mmeambiwa ni nyepesi, mafundisho ya kwanza mepesi, malaini, ambayo kila mtu anatamani kuyasikia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Narudia tena, kuna elimu ya kwanza ambayo ni elimu nyepesi. Kibaya zaidi, Wakristo wengi bado wapo kwenye elimu hii ya kwanza, elimu nyepesi, mafundisho mepesi mepesi. Hawawezi mafundisho magumu. Sasa sikiliza, aina ya pili Aina ya pili ya mafundisho kwa mujibu wa kitabu hiki cha Waebrania 5, nasema mstari ule wa 13, nasema kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Wangapi leo hii haki zao zinachukuliwa? Wangapi leo hii wanadhulumiwa haki zao? Haki ya ndoa, haki ya familia, haki ya mali, haki ya umiliki, haki. Kwa nini? Kwa sababu elimu yao ni ndogo. Kwa nini ndogo? Hawataki kusikiliza, ni wavivu wa kusikia, na kwa sababu ni wavivu wa kusikia hawajui neno la haki. Na kusomea mstari ule wa 14, anasema lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Ukienda kule kwenye Mwanzo 2 anasema kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Huku anasema hivi, kupambanua mema na mabaya ni chakula kigumu. Yaani mtu ambaye anakula vyakula vigumu au anafundishwa mafundisho magumu, matokeo yake atajua kupambanua lipi baya, lipi jema. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni elimu ya pili. Elimu ya tatu ndio elimu ya uzima sasa. Okay, mwanadamu anaanza na mafundisho mepesi, anaingia mafundisho magumu, alafu anaingia mafundisho ya uzima. Ndio maana Yesu amekuja akaleta mafundisho ya uzima, sio mafundisho magumu. Tayari huko alishavuka. Mafundisho ya okay. Kwa hiyo mafundisho mepesi ndiyo yanaitwa mafundisho ya kwanza, mafundisho ya mwanzoni, ya kuanzia. Kwa kama kuna mafundisho ya kuanzia, ujue unavyoendelea yatabadilika. Waebrania 6 mstari wa kwanza anasema hivi, kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tufikie utimilifu, tusiweke misingi tena kwa kuzitubia kazi zisizo na uhai na kuwa imani kwa Mungu. Hapa anaongea kwamba Yesu pia alikuwa akifundisha maneno ya kwanza, lakini Yesu lengo lake ni watu awapeleke katika uzima. Maneno ya okay, hebu niachie hapa sababu hapa tayari kuna mtu namuona ameanza kuchanganyikiwa. Kuna mtu hapa ameanza kuchanganyikiwa. Hebu niachie hapo, twende vizuri. Kuna elimu ya kwanza ya kuanzia, kuna elimu ya kupambanua lipi jema, lipi ni baya. Ukijua kuchanganua katika biashara ipi ni mbaya, ipi ni njema, huwezi kufeli katika biashara. That's why kujua mema na mabaya ni sifa ya uungu. Ndio maana Adamu na Hawa walipokula tule tunda, Mungu akatamka maneno kama huyu mtu amekuwa kama sisi, sasa tumfukuze haraka asije akapata elimu ya uzima alafu akadumu milele. Inaanza kusomea kitabu cha Mwanzo 3 na kusomea mstari wa 4, tusikie nyoka anavyozungumza na Hawa. Anasema nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu. Yaani mtakuwa kama Mungu. Nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Kwa hiyo kumbe kujua mema na mabaya ni sifa ya uungu. Sasa hapa ameongea nyoka akimwambia Hawa. Sasa hebu tuangalie Mungu mwenyewe anawaambia nini. Sasa naruka hapa naenda mstari ule wa 22 ambako ndio Mungu mwenyewe anazungumza. Mwanzo 3:22 anasema, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyoosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Mungu akafukuza Adamu na Hawa, maana tayari wamekuwa na sifa ya uungu, amekuwa kama mmoja wao, wale ambao huyu Mungu Wale ambao ndio waliumba, ambao wana sifa ya uungu, anasema hivi, huyu amekuwa kama mmoja wetu, amekuwa ni mmoja wetu sasa, maana amejua mema na mabaya. Tumuondoe haraka asije akapata maneno ya uzima au elimu ya uzima alafu akaishi milele. Tumtoe haraka. Nielewe vizuri. That's why mafundisho ya hivi kuyapata, Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa. Hebu nikupe mfano mdogo sana. Kuna watu katika nchi ni mafisadi, ni waizi, hawakamatwi, wanadumu milele. Kuna watu ni waovu lakini wanadumu milele. Kwa nini? Elimu, wana elimu. Wana elimu ya uzima katika uovu wao. Ndio maana nyoka ambaye ni Ibilisi, yeye anajua kwamba kuna elimu, kwamba ili kuwa kama Mungu, jambo la kwanza macho yako yafunguliwe, ujue mema na mabaya, na baada ya hapo uendee mti wa uzima. That's why Ibilisi hawezi kufa wala hawezi kuuawa. Kwa nini? Ibilisi anajua yanayofaa, anajua mema na mabaya, lakini pia anaujua uzima katika mema na mabaya, anajua. That's why Ibilisi hafi na hata uawa na hawezi kuuawa. Mwanadamu atakufa kwa nini? Level yake imeishia kwenye mema na mabaya, ya uzima hana. Nielewe, mnielewe, nielewe. Kufikia sifa ya uungu lazima uwe na hizi elimu tatu. Elimu ya kwanza kujua yanayofaa, ya pili kujua mema na mabaya, tatu ya uzima. Hii ya uzima mara nyingi huwa hatuifundishi au tunaifundisha kwa watu wachache. Hatumfungui kila mtu macho akaona tukampa sifa ya uungu baadaye atusumbue. Ni kwa wachache. Ndio maana hata mimi huku YouTube sifundishi kila kitu, nafundisha vichache. Kuna watu hapo utafundisha, utawafungua macho, watapata sifa ya uungu. Na sifa ya uungu ni moja tu, kuhuisha na kuua. Hicho tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa katika maisha, tafuta hizi elimu tatu. Naomba nihame hapo, nihamie katika upande ule wa nyota. Biblia imeongea nini kuhusu habari ya nyota? Ninaomba nianze kitabu kile cha Mwanzo 1, nikusomee mstari wa 16. Nianzie hapo kwanza. Anasema Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale wakati wa mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Kwa Biblia kabisa inasema kwamba kuna nyota ambayo Mungu aliumba kabisa, ambayo iko katika anga. Yaani Mungu aliumba jua na mwezi alafu na nyota, akafanya na nyota pia. Kwa hiyo katika utambulisho wa nyota kibibilia, kwa tafsiri ya kwanza ya nyota unaipata kitabu cha Mwanzo 1:16 kwamba kuna nyota ambayo Mungu aliumba physically, true star, nyota ya ukweli, nyota halisi ipo. Kitabu cha Mwanzo 15 nitakusomea mstari ule wa 5, tuangalie tafsiri ya pili ya nyota. Kuna mafundisho ambayo nilifundisha Jumapili ya nyota, nimeona nisiarushe sababu isiwe faida ya wengi, nimeacha. That's why nataka nifanye summary hapa ili angalau uweze kuelewa kidogo wewe ambaye haukuwepo Jumapili kanisani hapa. Anasema akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni ukazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Huyu ni Abrahamu. Abrahamu mke wake Sara alikuwa hazai, na Abrahamu alikuwa ana uhitaji wa mtoto. Bwana anamwambia Abrahamu, angalia mbinguni, ukiweza kuhesabu hizo nyota ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Kwa hiyo Mungu anatumia nyota kwa mfano wa uzao. Kwa tafsiri ya pili ya nyota ni uzao, kile ambacho umezaa, mtoto wako wa kike au wa kiume au watoto wako wote kwa ujumla. Kibibilia Mungu anawatambua kama nyota. Okay.
Kwa nini nyota? Mtu ambaye anabarikiwa na Mungu au uzao uliobarikiwa unaitwa nyota. Kwa nini asiwe Ishmaeli, nyota ikawa ni Isaka? Kwa sababu Isaka amezaliwa katika baraka ya Abrahamu kwa Sara. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni tafsiri ya pili. Hebu twende tuangalie tafsiri ya tatu ya nyota. Tafsiri ya pili ya nyota ni uzao. Tafsiri ya tatu tuangalie kitabu cha Mwanzo 37. Nitakusomea kuanzia mstari ule wa 9. Nasema, akaota tena ndoto nyingine, akamwambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Huyu ni Yusufu. Ameota jua kwa maana ya baba yake, akaota mwezi kwa maana ya mama, na nyota kwa maana ya ndugu zake wanasujudia. Baba yake anampa tafsiri. Mstari wa 10, akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata chini? Tafsiri ya jua, baba, mwezi, mama, nyota, ndugu zake. Umeona eh? Tuende tena tuangalie kitabu kile cha Mathayo, Mathayo 2 mstari wa 2, anasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Kwa kumbe anayesujudiwa ni mfalme, na huyu mfalme ana nyota. Hapa sema hivi, mfalme wa Wayahudi tumeona nyota yake. Unaona? Kwa hiyo kuna nyota mtu, lakini huyu mtu wa aina gani? Lazima awe ni mfalme, lazima awe na uongozi, lazima awe na cheo, lazima awe na position. Kwa hiyo nyota inawakilisha nini? Position. Kuna mtu nyota. Okay. Hebu nisome tena Ufunuo wa Yohana 22, nikusomee mstari ule wa 16. Anasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo haya katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina la mzao wa Daudi, ile nyota, ile nyota, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Hapa ni Yohana anamuona Yesu kwenye maono akisema, mimi ndio ile nyota ya asubuhi inayong'aa. Yesu anajiita nyota. Kwenye Mathayo 2:2 anasema tumeona nyota yake mfalme wa Yahudi. Tafsiri ya tatu ya nyota ni position. Yaani, okay. Katika mwili tunasema nyota. Tukihama mwilini tukaingia rohoni tunaikuta nafasi ya mtu, position. Ndio maana Mkristo ambaye nyota yake imechukuliwa, maana yake nafasi yake imechukuliwa. Nafasi ipi? Ya uongozi au utawala au ya kumiliki imechukuliwa. Kuna mtu leo hii labda anafanya biashara alafu nyota yake ikachukuliwa ya biashara. Hiyo nyota wanaichukuaje? Maana yake watakuroga uumwe, ili ukiumwa ukae nyumbani miezi 3 au 4. Katika ile miezi mtu anakuja anauza yeye kwa wateja wale wale, alafu anawachukua. Wewe ukirudi wateja huna tena. Amechukuaje? Amechukua nafasi yako. Kwa njia gani? Amekurogea magonjwa, au unarogewa kesi za mahakamani. Wewe ni kesi tu, kesi tu. Siku kesi zinaisha, nafasi yako ile ya heshima uliyokuwa nayo katika nchi au katika mtaa au familia imeenda na mtu mwingine. Nyota imechukuliwa katika mwili, kwenye roho position, nafasi imechukuliwa. That's why lazima uombe nafasi ambayo Mungu amekupa. Sometime ni kwenye familia, Bwana amekupa nafasi ya kuwa mwamuzi wa mwisho. Nafasi ile ghafla tu inachukuliwa Anaamua mtu mwingine. Anaamuaje huyu mtu? Labda amekuchonganisha, ameingiza fitina, ameingiza maneno ya hovyo. Ona, nafasi inahama. Nafasi ikihama, ndiyo nyota imechukuliwa. Bwana asifiwe sana. That's why inakubidi sana ulinde nyota yako. Tuangalie tafsiri nyingine ya nne. Tufungue Ufunuo wa Yohana 1 mstari ule wa 20. Anasema hivi, na siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu, zile nyota saba ni malaika wa makanisa saba. Nyota tafsiri yake ni malaika wa wapi? Wa kanisa. Kanisa la Huduma ya Kristo lina malaika wake. Kuna ulimwengu wa roho. Katika mwili tunasema ni nyota. Kanisa hili lina nyota. Hiyo nyota ukitrace, ukiitafuta rohoni kule, unakuja kumkuta malaika. Sasa malaika wamegawanyika. Kuna malaika ambao hawajamwasi Mungu, wakina Mikaeli, Gabrieli wako huko. Alafu kuna malaika waliomuasi, ndio hawa ambao ndugu zangu Waislamu wanawatumia. Wanasema kuna majini walioasi na wasioasi. Majini yote hao, wote hao Mungu wamemuasi, sababu Mungu alivyoasiwa na Ibilisi akamtupa Lucifer na majeshi yake. Kwa miongoni mwa majeshi ya Lucifer ndio hayo majini, mapepo, vinyamkera, wote hao. Kwa hiyo hawa majini wakimwendea mtu anakuwa ni nyota ya kuzimu. Unaelewa vizuri eh? Ndio maana kuna mtu kabisa watu wanamchukia. Wanasema huyu mtu ana nyota mbaya. Sio nyota mbaya, ana jini, ana pepo ambalo linafanya watu wakimwona wamchukie. Hana malaika ambaye ni nyota ya mbinguni. Kwa hiyo tafsiri nyingine ya nyota ni malaika. Tuangalie tafsiri ya tano ya nyota. Nitakufungulia kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana 8, nitasoma kuanzia mstari ule wa 9. Anasema hivi, anasema naomba niende mstari wa 10. Malaika watatu wakapiga baragumu, nyota kubwa ikaanguka kutoka mbinguni iliyokuwa ikiwaka kama taa. Yaani sio taa ila kama taa, yani mfano wa taa. Ikaanguka juu ya theluthi ya mito na juu ya chemchemu za maji. Na jina la ile nyota yaitwa Pakanga. Theluthi ya maji ikawa pakanga, na wanadamu wengi wakafa kwa maji hayo, kwa kuwa yalitiwa uchungu. Hiyo nyota kubwa ambayo kule mbinguni ilianguka ndio yule Ibilisi ambaye ndo alitupwa, anaitwa Pakanga. Pakanga ni mmea mmoja wa kule jangwani, au ni mmea ambayo huwa inakulia kule jangwani. Ni michungu sana, michungu mno, michungu sana. Huo mmea unaitwa pakanga, ambayo hiyo pakanga ndio inafananishwa na ile nyota ambaye ni Ibilisi. Popote ambako Ibilisi yupo katikati ya wana wa Mungu, lazima uchungu uingie. Ibilisi akiingia katika ndoa yako, lazima uchungu uingie. Akiingia katika afya, uchungu lazima uingie. Inaitwa pakanga. Pakanga. Mungu huwa haui, ila anaruhusu watu kufa. Mungu huwa haleti magonjwa, anaruhusu. Kama kipindi cha Ayubu, Mungu hakuua wake za Ayubu, alimruhusu Ibilisi amjaribu Ayubu kwa kumuulia wake zake na watoto na mali na kuharibu kila kitu. Mungu sio mharibifu, ila anaruhusu uharibifu uingie. Nani anafanya huo uharibifu? Pakanga, Ibilisi, ambaye ni nyota iliyotupwa kutoka mbinguni. Kwa hiyo kuna nyota ya uchungu ambayo huo uchungu ni wa pakanga. Yupi? Ibilisi. Okay. Tumalizie nyingine, niende kwenye Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 40. Anasema tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani ni mbali. 41. Kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi, na fahari nyingine ya nyota. Maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota. Umeona? Kuna miili ya mbinguni ina ufahari wake, kuna miili ya duniani ina ufahari wake. Mstari wa 41 anafanua kwamba kuna fahari ya nyota na nyota. Kwa hiyo nyota, kwa tafsiri ya Paulo kwa Wakorinto wa kwanza, anasema ufahari ni nyota. Kwa kila mtu Mungu kamuumbia ufahari ambao katika mwili unakuwa ni nyota. Kwa kumbe nyota ya mtu ikichukuliwa, maana yake ufahari wake umechukuliwa. That's why Yesu wakati amekuja hapa duniani akasema, roho ya Bwana i juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiria masikini habari njema, kuwaondoa watu katika umasikini, kuondoa nini? Shida. Alafu mtu apewe ufahari, apewe nyota. Hii nyota katika roho ni nini? Ufahari. Mkristo lazima uishi maisha ya ufahari, sio sifa. Kuishi maisha ya masikini sio sifa. Sio sifa kuishi maisha ya shida, sio sifa. Hapo ni nyota imechukuliwa. Maana siongei mimi, Biblia ndivyo inavyosema kwenye Wakorinto. Okay. Tumalizie ya mwisho, niende kwenye Petro wa pili, sura ya kwanza mstari ni ule wa 19. Anasema hivi: nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Neno la kinabii ni nyota inayoangaza mioyoni mwenu. Kwa hiyo pia unabii pia ni nyota. Ndio maana sio kila mtu anaweza akawa nabii au akatoa unabii, maana unabii ni nyota ambayo inakuangazia. Kwa mfano kabisa, unaweza ukawa unapita katika mazingira magumu, unahitaji neno la kinabii ambalo litakuvusha, neno la unabii litakalokuvusha pale ulipo, likuangazie kabisa. Unakaa pale kwako na mke wako au mume wako, mnagombana sana. Kwa nini? Hamna nyota ya ndoa. Yaani hakuna neno la kinabii ambalo linawaongoza katika ndoa, hamna. Siku likija ugomvi umeisha. Kuna mtu kabisa anapita mapito magumu kwa sababu tu hana neno la kumuongoza. Hilo neno laitwa nyota. Bwana asifiwe sana. Tunaomba tu leo nisiingie deep sana, niongee tu katika namna hiyo, nisielekeze nini kifanyike, ila tu nimeona kuna baadhi ya watumishi huku wanapotosha watu kuhusu habari ya nyota, lakini Biblia yenyewe imezungumza kuhusu habari ya nyota. Kuna jinsi ya kukomboa hizi nyota ambao nafikiri hapa sitafundisha na wala sitaeleza. Kuna namna fulani ya kukomboa hizi nyota kwa kabisa, kwa njia ya sala, maombi na pia kwa matendo, kufanya matendo. Kuna mimea ambayo pia ni pakanga, hautakiwi uwe nayo pale kwako. Kuna mifugo usifuge, maana hiyo mifugo ukifuga tu mambo yako lazima yaharibike. Kwa nini? Huu mmea usiku huwa unaachilia gesi ile ya carbon dioxide ambayo pia ina mchanganyiko kwa asili ya ule mmea. Ukivuta tu hivi inaharibu saikolojia. Muda wote unakuwa tu una hasira tu, muda wote tu una hasira tu. Kwa nini? Ule mmea unapovuta ile pumzi inaamsha roho ya hasira. Okay, niachie hapo nisiongee sana. Kuna mpaka wanyama ambao hupaswi kufuga, kuna mpaka ndege ambao hupaswi kufuga. Okay. That's why kuna watu ambao wanachukua vitu wanavichoma ili moshi. Okay, hebu niachie hapo. Ambacho nataka nikwambie hivi, shughulika na nyota yako kwa mujibu wa Biblia inavyokutaka. Achana na hawa watu ambao hawamjui Mungu, hawajui maandiko yanavyoeleza. Bwana akubariki sana.